Naam, nimesema swali linaweza likawa ni la moja kwa moja na mfano wa maswali ni kama haya. Kwa kutoa mifano, jadili matatizo 10. Jadili matatizo 10, tumefungwa pale, hatuwezi kwenda zaidi ya hoja 10. Kwa hivyo matatizo kwanza ni matatizo, alafu matatizo yenyewe utoe mifano 10 yanayowapata wanasagamoyo katika tamthilia ya Kigogo. Alama ni 20, kumaanisha kwamba kila tatizo linatakana lielezwe kwa undani zaidi, kutolewa mifano, wahusika wanahusishwa na tatizo hilo, na uweze kupata alama zako 2. Kwa hivyo hoja 10 utakuwa umepata alama 20. Pili, fafanua dhana ya mabadiliko kama yanavyodhihirika katika riwaya ya Chozi la Heri. Tunaambiwa tufanye nini? Tunazungumzia kuhusu mabadiliko. Hapa tunazungumzia matatizo yanayowakumba wanasagamoyo. Kwa hivyo ni swali ambalo ni la moja kwa moja, linajaribu kumfanya mwanafunzi aegemee sehemu moja aliyoulizwa, na hapa pia patahitaji hoja nyingi kwa sababu hatukuambiwa ni hoja ngapi. Alafu mwisho, jadili sifa 10 katika fasihi simulizi za Mlumbi. Jadili sifa 10 za Mlumbi, kila sifa itakuwa na alama moja. Fafanua changamoto zinazoikumba fasihi simulizi. Kwa hivyo haya ni maswali ambayo yanajaribu kuleta wazo la ule uwazi na unaonyesha moja kwa moja. Alafu kuna swali ambalo ni la kauli ya mtahini. Mtahini mwenyewe anatoa kauli yake ili uweze kuihusisha na kitabu ulichopewa. Mfano, Majoka alitumia mbinu mbalimbali kuendeleza utawala wake mbaya. Alafu unatoa jibu. Jadili hoja. Pia bado swali hili ni huru, liko wazi. Unatakana utoe hoja nyingi kwa kujadili yale yanayozungumziwa pale. Pili, tamthilia ya Kigogo inaangazia uongozi mbaya katika nchi zinazoendelea. Jadili. Alafu mwisho, Chozi la Heri ni anwani faafu kwa riwaya hii, yani ueleze ule ufaafu, lakini hapa ni lazima utoe ithibati. Thibitisha kwa kutoa mifano yoyote 10. Unatoa mifano yoyote 10. Kwa hivyo kila mfano utakaotoa pale na ithibati utaweza kupata alama 2, ili uweze kufikisha alama. Kila mfano utakuwa na alama 1 ili uweze kufikisha zile alama tunazozungumzia pale, alama 10. Naam, wakati mwingine tuna maswali ambayo ni ya mseto. Swali lenye vitahini viwili. Kuna vitu viwili mtahini anajaribu kutaka mwanafunzi aweze kufanya nini? Kuelewa. Asiegemee sehemu moja, bali kuna vitu viwili ambavyo anatakana kuvishughulikia. Na ukatili na usaliti. Kuna vitu viwili. Jadili maudhui ya ukatili na usaliti. Jadili maudhui ya ukatili na usaliti. Kwa hivyo kuna vitu viwili. Kwanza utaanza na maudhui ya ukatili. Ukimaliza kuzungumzia maudhui hayo, unakuja katika maudhui ya usaliti. Na unaweza ukawa na hoja nyingi sana ambazo zitazungumzia maudhui ya ukatili. Toe hoja zako 10 au zaidi, alafu utoe maudhui, uweze kueleza maudhui ya usaliti, utoe hoja 10 au zaidi ya 10. Unaweza ukawa na hoja 20 za ukatili na hoja 20 za bila shaka za usaliti. Basi bila shaka utakuwa umefanya nini? Umelijibu lile swali. Alafu kuna ile sehemu ya pili, swali la pili ambalo linafafanua changamoto na zile changamoto zenye kufanya nini? Kukumba wanasagamoyo na pia wanyonge. Kuna wale na uonyeshe walivyo yatatua. Kuna tatizo, matatizo yaliyowakumba, na pia kuna kutoa suluhisho. Mambo mawili, changamoto na suluhisho. Hilo ni swali ambalo ni mseto. Kuna vitu viwili vinaulizwa. Maswali ya mseto ni wakati sasa mtahini anakuuliza mambo mengi sana katika swali moja. Yaani tunasema majibu itabidi yatolewe, yapangwe kutokana na yale maagizo yaliyotolewa katika swali. Kwa hivyo unakumbuka tulisoma kuna swali la muktadha na kuna swali lile la insha. Swali la muktadha bila shaka tunajua maana ya muktadha.
Ni lazima ujue hilo, ni lazima ujue aina ya madondoo. Kuna maswali ya muktadha ambayo yanatoka wapi, kuna maswali ya muktadha yaulizwa vipi. Lazima tuweze kuelewa sehemu hizo na maswali ya muktadha hujibiwa vipi. Tunapoangazia hili maswali ya muktadha tutaweza kuyajibu, lakini ni lazima tuwe tumesoma kitabu zaidi ya mara nne au zaidi, ndipo ni rahisi sana kuweza kujibu maswali ya muktadha. Nafikiri mpaka hapo nimesisitiza sana sehemu hii, nafikiri nikiwa darasani kwamba kusoma kitabu mara kwa mara ndipo kutakusaidia kufanya nini? Kukamilisha tunasema study zako. Alafu maana ya muktadha ni dondoo. Huo ni kifungu kilichovuliwa kutoka kitabuni na kisha kuuliziwa maswali. Kinachukuliwa tu, kinadondoshwa, tunataka sehemu hii. Vifungu vya maneno vinachukuliwa alafu ndio vinatumiwa kufanya nini? Kuulizia maswali. Kwa hivyo vifungu hivi huhitaji mtahiniwa ataje yafuatayo: msemaji, anayezungumza, mnenaji, mzungumzaji au nafsi neni. Alafu tunamsemewa, anayezungumziwa au nafsi nenewa. Alafu aonyeshe mahali anapozungumza mhusika huyo, alafu tukio au sababu za kuongea hayo, au wengine wanasema ni lazima aonyeshe kichocheo cha mazungumzo hayo, kitu gani kilimfanya aweze kusema, ama waweze wakiwa ni wengi waweze kusema maneno kama hayo. Alafu katika aina za madondoo kuna madondoo ambayo ni ya kauli fupi, maneno machache tu, ambayo sasa inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua nani amezungumza. Alafu kuna dondoo lenye fununu, kuna maneno yenye na usemi kama vile methali, tashbihi na istiara, tumeweza kuona pale nyuma. Kuna madondoo mawili ambayo yanajitokeza wakati mmoja. Nafikiri kulikuwa na swali, watu walifikiri dondoo linaweza kujitokeza kauli ni moja tu, alafu unasema anayezungumza ni mhusika fulani anazungumza na mwingine. Hivi sasa madondoo yakiwa mawili, utaona tunazungumzia sehemu mbili. Wahusika wanaozungumza ni lazima uwataje kutokana na yale madondoo. Mpaka hapo tutaweza kuendelea katika video yetu ya pili kuhusiana na madondoo.